Ni tukio la kusikitisha baada ya mama mmoja mwenye umri wa miaka 26 aliyefahamika kwa jina la Rahma Ali Hassan, mkazi wa Kwarara kwa Ngurangwa, anashutumiwa na jeshi la polisi kwa kosa la kuwanyanyasa, kuwatesa na kuwapiga kipigo cha mbwa mwizi watoto wake wawili wa kuwazaa. Mwanamke ana umri wa miaka 3 na mwanaume ana umri wa miaka 2, na kuwasababishia majeraha na maumivu makali katika miili yao. ZinjibarTV iliamua kumtafuta ndugu Muhammad Ali Hassan, ni kaka wa mama anayetuhumiwa kufanya tukio hilo.
Nakumbuka juzi ilikuwa ikiwa leo Jumatano, sasa juzi Jumamosi ilikuwa tarehe 28 nilikwenda kutembea Kwarara ambapo nilienda kumsalimia mamangu mzazi. Sasa kwa bahati nilipofika mamangu mzazi hayupo, lakini nilimkuta mke wa kakaangu ambaye ni kakaangu baba mmoja mama mmoja. Nikamuuliza mamangu yuko wapi? Na tukamsalimia, akaniambia katoka, lakini hana safari ya mbali. Muda mfupi tu akatokea mdogo wangu wa kike ambaye anaitwa Fatma, ana umri kama miaka 12. Sasa alikuwa kafuatana na watoto wadogo wadogo, yani grupu kidogo, lakini walikuwepo watoto wawili wadogo, mmoja na miaka 3 wa kike. Sasa muda huyu mtoto wa kike alikuwa amevimba mashavu, yani upande mmoja umevimba shavu kama kwamba amepata infection fulani hivi. Sasa mimi nikamuuliza huyu mtoto anaumwa na jino au ana tatizo gani? Hapo hapo wakiwa yule nilokuambia kwamba nilomkuta mara kwanza, yani mke wa kakaangu na huyu mtoto ambaye amewaleta hawa watoto ambaye ni ndugu yangu wa mama mmoja, ameniambia watoto wamepigwa na mama yao, amepigwa kirungu cha hapa juu jana, yani ilikuwa jana yake kwa sababu Jumamosi tukio limetokea Ijumaa. Amepigwa kirungu cha shavu, lakini pia akanyanyuliwa kwa mashikio yake, akawa ananyanyuliwa huko anatembea naye, yuko juu juu yani. Sasa akiwa anatamka maneno kwamba mimi nitakuua ni mmoja mmoja nyie, na yoyote atakayesema hapa, anawaambia wale ndani ya watu wanaokaa nyumba ile kwamba yoyote alisema maneno, maana tukio lilikuwa limeshatokea, kwamba yoyote atakayesema nampiga kwa mapanga. Sasa wote walikuwa blocked, hakuna anayeweza kusema kwa sababu ya recorded za nyuma kwamba ana uwezo kweli, kwa sababu historia inaonyesha kwamba hata mama yetu mzazi tayari ameshampiga, anamkabasa mbele za watu, kwamba hakuna kuku, aliamini kwamba hakuna uwezo hata mtu mmoja ambaye anaweza kusema.
Salma Rashid ni bibi wa watoto hao ambaye anaishi nyumba moja na mwanawe Rahma anayetuhumiwa kufanya kitendo hicho cha udhalilishaji. Amesema ni tabia yake kwa mtoto wake huyo kuwapiga wanawe, na hapa anaeleza.
Mnakula nini? Hapo mnakula nini? Mikate na mbaazi. Mikate yatoka wapi? Kwa bibi Karafuu. Mnataka mikate ya jana. Mnamuona kwa mpoporo. Tunaona hapa kaanza kuchukua kifito, akamwambia shu cha kwanza, cha pili, hapa akachukua shu akaninga masikio mpaka nje huko. Mkome, sitaki kula kwa vitu vibaya. Sitaki kula vitu vibaya. Hapo hapo akachukua Masudi sasa. Na Masudi akimbia kwa nje anakimbia. Mpaka kule nje akamwambia mikwaju, mikwaju akesha. Sasa katika kumwogesha kunyuma kuna baka huu kama leto kangozi hivi. Hasa lakini hajasema kwa kufanya nini yule. Anampiga, anamwogesha, anampiga mpaka kwenye donda. Na kuona pia kumia kiuno na kwenye donda. Sio njoo upige, sio njoo ukoge, anampiga nguo za uso. Hata sio na kanewe karibu karibu pale. Mpango wake kanipiga mshikioni hapa. Ngaona ninyotoa. Kaambia kaa wewe nguo inaumiza hiyo. Nguo inaumiza hiyo. Wakati anaambia kaoge tu, ambia nguo za uso. Baadaye ndo siku hiyo akamwambia kingo cha uso cha hapo kwenye meno. Kisha akatoka nayo akashikilia mashikio mpaka koko choromani kule. Watoto wametoka uwanjani. Kwa sababu bibi mmoja akaniambia wewe watu wanabwa huwaoni na waona, lakini hapa ni wakome wanaye kaza mwenyewe.
Nao baadhi ya majirani wanaoishi na mama huyo wamesema wamechoshwa na vitendo anavyovifanya Bi Rahma mtaani hapo.
Mimi kama mimi tulimpeleka polisi, lakini kwa kweli haifai kuitwa mama wa wale watoto, na kama kuna vyombo vinavyohusika basi ilistahili anyang'anywe, kwa sababu hajui kukaa na watoto, anawapiga hapa mtaani wote. Labda hivi ninavyozungumza na wewe, akirudi hapa basi atatukana, atatukana pote hapa unavyoona, atatukana matusi babu kubwa, na hakuna mtu asiyejua hiyo habari kwa ufupi.
Kwa kweli huyo mama anatakiwa achukuliwe hatua, kwa sababu sisi tunamjua tangu utoto wake alivyo, tabia zake mpaka hapa alipofikia. Kwa maana hiyo hili swala kwa kweli sisi linatuumiza na limeshatuchosha, hatusemi uongo. Sisi tu majirani, Yakianzia kwa kutoka kwa mama yake mpaka kufikia maanake karibu hii jamii nzima hapa unapopaona mtaani hapa. Pote tumeshachoka kabisa hizi tabia zake.
Ni mtu ambaye kwa ukimwangalia ni mtu ambaye anajifanya kama kidogo fyatu. Kwanza hana adabu hata na mama yake, hana adabu na majirani, hana adabu na watoto wadogo. Yani yeye yupo tu anaishi maisha yake, anajua mwenyewe.
ZinjibarTV imezungumza na mama anayeshutumiwa kuwapiga watoto wake wa kuwazaa, alikuwa na haya.
Watoto kweli nimewapiga kwa sababu bibi yangu kiwaambia asilishe viporo, anakuwa anawalisha mikate iliyokuja iliyouzwa kawalisha juzi, ndio maana nikawapiga. Nimelizungumzia, nimepokea kwa masikitiko sababu mimi nimemzaa yule mtoto. Kama ingekuwa wale watoto mimi siwapendi, nisingewashughulikia. Naenda kuathirika kwenye majumba yetu, nafua, nauza chumvi ya unga iliki ili kuwalisha wanangu. Baba yao hashumii.
Naye naibu wa Sheha ndugu Abdallah Rashid Idi analizungumziaje tukio hilo?
Kwa kweli mimi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana tukio la watoto hawa kupigwa, na zaidi kilichonisikitisha zaidi kwamba yule mtoto wa kwanza awali ambao sasa hivi yuko katika vijiji vya watoto ambao tayari tushamkabidhi kwenye serikali, huyo kaumia kapigwa kigongo. Kwa kweli ukimwona mwandishi machozi atakutoka, kavimba kuna ndani huku ameathirika. Tumempeleka hospitali na madokta wamethibitisha hilo. Kwa hivyo ameathirika, kavimba shingo yote, humu mbavu zinamuuma, anapoguswa yule mtoto analalamika kwa kweli.
Mtazamaji wa ZinjibarTV, hii ndio nyumba ambayo anakaa mama huyu anayekasadikiwa kuwapiga, kuwatesa na kuwanyanyasa watoto wake wa kuwazaa wawili, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Kusema la kweli, kitendo hiki kimwasikitisha wengi, kila mmoja akikiangalia kwa mtazamo tofauti. Nikiripoti eneo la tukio, ni mimi Maria Musa wa ZinjibarTV. ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.